مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Mzee wangu bwana, mimi nimekuita, nina mzigo mkubwa sana katika moyo wangu.
Naam.
Hili swala bwana, kwanza naomba nikuombe. Ni siri. Chonde chonde na kuomba mzee wangu. Ihifadhi hii. Kwa sababu hii utakapoitoa utakuwa umenivua nguo.
Naam.
Kitu chenyewe mzee wangu, mimi sina kizazi, nasumbuliwa na hilo tatizo. Nimeshapita kwa wataalamu wote, hospitali zote nimemaliza. Lakini kiukweli sijafanikiwa kabisa juu ya hili. Kinachoniumiza zaidi, kama ikatokea leo kesho nimekufa, ni nani wa kurithi hizi mali nilizokuwa nazo?
Lakini bwana mdogo, yule mtoto huwa namuona nyumbani kwako vipi?
Mustafa.
Mustafa.
Ehe. Ndiyo hicho kinachoniwazisha. Yule Mustafa sio mwanangu, sio mwanangu kabisa yule.
Aha. Hivi unasema kweli?
Yule mimi nakwambia mama yake nimemuoa akiwa na ujauzito.
Aha.
Ndiyo. Na nilielewa kabisa ule ujauzito sio wa kwangu, lakini nilikubali nikaishi naye kwa sababu nampenda.
Jambo jipya.
Na pia hiki ninachokwambia chonde chonde mzee wangu, tafadhali.
Naam.
Naomba ulihifadhi hili. Usinivue nguo. Hii ni siri nakwambia. Hapa mtaani kote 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 hakuna anayefahamu. Nikaona nikwambie wewe, huenda ukanisaidia kwa ushauri kwa namna moja ama nyingine. Labda huenda kuna mtaalamu unayemfahamu ama daktari unayefahamiana naye ukanielekeza nikaenda kupata.
Kwa kweli hapa umefika.
Linanisumbua sana hili.
Kuna shehe wangu ninayemfahamu, ni bingwa kabisa wa tiba za kisuna.
Naam.
Hilo ni tatizo dogo sana.
Alhamdulillah.
Naam.
Tashukuru sana mzee wangu.
Hamna shida hilo, kama unavyonifahamu mimi ni mzee wa hekima.
Asante sana mzee. Haya, inshallah. Mimi nitashukuru sana mzee wangu bwana. Asante sana.
Inshallah, inshallah. Amin, amin.
Haya, shukrani.
Amin.
Naam.
Kwa hiyo kinachoendelea katika maisha, yani maisha jinsi namna yalivyo, yani kati ya unapopita zile hatua, hatua moja kwenda hatua nyingine, ndivyo mafanikio yako nako namna yalivyo vile vile.
Naam. Naam, naam.
Ehe, lakini ili ufanikiwe zaidi, basi inatakikana lazima uwe katika hali.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh bwana.
Wa alaikum salam.
Bwana mjomba, huyu bwana ndo mzee wetu wa mtaani hapa.
Naam, sahibu.
Naam, naam, naam.
Ehe, bwana Makunyanzi. Bwana huyu bwana ala, na ukimwona hivi hujana jambo.
Bila shaka. Sasa hivi dakika 5 haijapita.
Mimi nakujua wewe.
Yaani nimetoka kwa bwana Atibu, bwana mdogo.
Naam, ndiyo ndiyo. Naam.
Yani kuna habari nyeti. Yani jambo hadhimu kabisa.
Ndiyo.
Yani jambo zuri sana.
Naam. Ndiyo ndiyo.
Kama unavyonifahamu mimi Kibambe.
Naam.
Hivi we ujinga wake na kunambia mimi siri zake.
Amekwambia siri gani?
Yani bila shaka kumbe ule mtoto Mustafa sio mwanae.
Eh?
Kweli kabisa. Yani haijapita hata dakika 2.
Khatibu huyu?
Yani kumbe ule mkewe alimuoa na mimba.
Naam. Eh?
Lete vitu. Atibu mwenyewe si ndio huyo hapo?
Ehe. Asalamu alaykum warahmatullahi. Sheikh Khatibu, kumbe mwana Mustafa sio mwanao?
Mzee, ndo nini unafanya sasa hivi?
Ala, kumbe wewe huna kizazi Sheikh.
Mzee,
Tunakuita Baba Mustafa, tunajua yeye ni mwanao bwana.
Mzee, mimi nimekwambia nini naona kuja kufanya nini mzee? Mbona mimi nakwambia najua una busara. Sio tu unakuja mimi subiri kwanza, subiri kwanza.
Subiri kidogo. Subiri Khatibu. Hekima lazima tutumie.
Mzee aje kunitangaza.
Hekima sasa. Huyu ni mzee mtu mzima.
Mimi sijamwambia mzee ili aje kunitangaza.
Subiri kwambie Sheikh. Huyu ni mzee mtu mzima ana busara zake.
Mtu mzima kitu gani? Mimi nimemwambia hakuna hekima, mimi nimemwambia huyu ili mradi tu.
Haya yanapotokea inabidi tuyasuluhishe kihekima. Sheikh Khatibu, usifanye hivyo, usifanye hivyo Sheikh Khatibu, subiri kwanza, subiri.
Mzee, mimi nimekwambia kweli ili wewe uje kunitangaza.
Subiri kidogo, subiri kwanza kidogo.
Kwa nini unakuwa hivyo?
Subiri kidogo, subiri kidogo. Haya ndio mambo. Subiri kwanza, subiri.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Salamu.
Vipi, kuna nini tena hapa?
Sheikh, afadhali ulivyokuja. Hapa amekuja Bwana Kibamiza. Bwana Kibamiza amekuja kutuletea habari. Sisi tuko na mjomba wangu tunazungumza masuala ya kimaisha. Bwana Kibamiza amekuja sasa na habari mpya anatuambia.
Huyu mzee muongo sana, mnafiki sana huyu mzee.
Ametuambia kwamba kumbe bwana Khatibu yule mke wake amemuoa hali ya kuwa na mimba, tena mimba yenyewe cha ajabu sasa sio ya Khatibu.
Sasa hii inahusu nini?
Kwa hiyo Khatibu tunamuita Baba Mustafa, yule Mustafa sio wa kwake.
Mzee, mimi niko najua huyu una subira, una hekima mzee wangu.
Subiri, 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 subiri. Khatibu, subiri tumsikize shekhe, shekhe.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Subiri tumsikize shekhe. Subiri.
Khatib, ulimwambia huyu mzee siri zako?
Ndio mzee, yani unajua shehe, mimi nimemfuata nikamwambia, nikajua ni mzee mwenye busara ili anisaidie hata kwa ushauri.
Sasa sikiliza nikwambie katika maneno ya busara. Idha almar'u afsha sirrahu bilisanihi walama alayhi ghayrahu fahuwa ahmaq. Ma daqa sadru linsani an sirri nafsihi fasadru alladhi yustawda'u sirra adyaqu. Idha daqa sadru linsani an sirri nafsihi, iwapo kifua cha mwanadamu kitashindwa kuhimili na kubeba siri za nafsi yake mwenyewe, walama alaihi ghairahu fahuwa ahmaq, na kisha hizo siri akampa mtu mwingine na akaanza kumlaumu kwa kuzieneza siri zake mtu huyo, basi huyu afahamu ni mpumbavu.
Shehe, lakini mimi nimeomba kama ushauri.
Kwa sababu ifuatayo: ma dhaqa sadru lmari an sirri nafsihi, hakitaweza kushindwa kuhimili kifua cha mwanadamu kutokana na siri zake mwenyewe. Fasadru alladhi yustawdau sirra adyaqu, basi fahamu kifua cha yule ambaye unayempa na kumwelezea siri zako kitakuwa ni dhaifu zaidi, hakitaweza hata dakika moja au sekunde moja kuhimili na siri zako, kwa kuwa umeyasema mwenyewe kwa ulimi wako. Usimlaumu huyu mzee, laumu ulimi wako uliotoa siri zako, na lau kama utayazingatia haya, siku nyingine huwezi kupata madhara.
Umesikia usia wa shehe, mafa lisani, kifo cha ulimi.
Mzee, wewe tunakaa tunakwambia
Umetoa siri yako mwenyewe, ukuweza kumeza kifuani kwako.
kumeza kitu gani wewe mtu mzima una hekima?
Mimi siwezi kumeza na ni habari zako bana. Siri ni ya mtu mmoja, siri sio ya watu wawili.